Swala la Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na klabu ya Yanga bado kuna utata. Zipo taarifa nyingi sana ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Ibrahim Ajibu. Zipo taarifa ambazo zinasema kwamba amesha saini mkataba ndani ya klabu ya Simba, lakini taarifa nyingine ambazo zipo Jangwani zinadai kwamba wanafanya mazungumzo ili kuendelea kumtumia mchezaji huyo. Na taarifa hizi ambazo zimeanza kutolewa, inasemekana kwamba mama yake mzazi na Ibrahim Ajibu ameingilia kati swala la mwanae. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, then baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Karibu, mimi ni Johnny Martin. Ibrahim Ajibu Migomba bado kuna utata kwenye swala lake la kuhama kwenye klabu ya Yanga ambayo alikuwa anaitumikia na alimaliza mkataba wake ndani ya klabu hiyo. Sasa uongozi wa Yanga upo kwenye taratibu za mwisho za kumbakisha kiungo wake huyo mshambuliaji Ibrahim Ajibu, huku mama yake amekuwa ni mtu ambaye amehusishwa kwenye ishu ama kwenye swala la Ibrahimu Ajibu. Ajibu inaelezwa kwamba amemalizana na Simba akisaini dau la shilingi milioni 100 na tayari ameshatanguliziwa kishika uchumba kwa maana cha shilingi milioni 20 ili asaini mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya Simba. Sasa akizungumza na gazeti la Champion Jumatano, makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amesema kuwa wapo kwenye taratibu za mwisho za usajili huo baada ya yeye mwenyewe kuonyesha nia ya kutaka kubaki Jangwani. Mwakalebela amesema familia yake chini ya mama yake imeonekana kuvutiwa na mafanikio na maendeleo aliyoyapata akiwa na Yanga na kumshauri aendelee kubaki kwa kuongeza mkataba mwingine wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo. Na nukuu, Ajibu ni kati ya wachezaji waliokuwepo kwenye ripoti ya kocha wetu Zahera ambaye yeye amependekeza tumbakishe katika kukiimarisha kikosi chetu. Tupo kwenye mazungumzo naye Ajibu pamoja na familia yake ambayo inataka kumwona akiendelea kuichezea Yanga afikie malengo yake mazuri. Hivyo tuna taratibu za mwisho ambazo za kawaida kati ya viongozi na mchezaji mwenyewe, lakini kama tukiona tutashindwa kufikia maamuzi mazuri na yeye, basi tutamwacha tukisubiri maamuzi yake ya kuondoka au kubakia Yanga, amezungumza Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti. Hizo ni taarifa ambazo zimetolewa na alifanyiwa ama alizungumza na gazeti la Champion, na mzungumzia makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela kuhusiana na taarifa ama kuhusiana na swala la Ibrahim Ajibu Migomba ambaye kumekuwa na utata kati ya yeye pamoja na watani wa jadi wa Yanga, anazungumzia Simba Sports Club. Zipo taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba tayari Ajibu ameshamalizana na Simba, lakini pia zipo taarifa ambazo tumezisikia sasa kwamba Ajibu huenda akaongezewa mkataba ndani ya kikosi cha Yanga kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa, lakini pia mamake mzazi ameingilia kati swala la mtoto wake Ibrahim Ajibu. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Champion, kama ambavyo taarifa ama chanzo cha taarifa hii kimeweza kueleza kwamba aliweza kuzungumza ama kufanya mahojiano na gazeti hilo. Sasa mimi na wewe tusubirie tuone kama Ibrahim Ajibu ataongeza tena mkataba ama zile taarifa za Msimbazi ziko vipi. Vitu vyote hivi nafikiri vitakuwa wazi siku za hivi karibuni. Andika maoni yako, ni muhimu sana, na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.